Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio yale ambayo yanashuhudiwa katika taifa la Tanzania, kwa sababu tupo papa hapa kuhakikisha kwamba tunawajulisha vile yanafika katika meza yetu ya utangazaji. Jeshi la polisi nchini Tanzania limeweza kuvamiwa, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia limevamiwa kivipi baada ya habari hizi za mashambulizi kuachiliwa, nani amewavamia na hii inamaanisha nini? Kabla ni zame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, na ukimaliza kutazama sambazia wengine hii link kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa karibu ili tuendelee, nikufahamishe zaidi. Jeshi la polisi nchini Tanzania limeweza kuvamiwa kupitia Chadema. Chadema wametoa mashambulizi kwa jeshi la polisi huku wakitoa lawama, wakiwalaumu haswa kwa yale ambayo wanaendelea kutenda nchini Tanzania ambayo yanadaiwa kuwa ya maovu tena zaidi. Naomba tusome chapisho ambalo limeweza kuachiliwa na Chadema in blood, vile wameweza kuvamia na kutoa mashambulizi kwa jeshi la polisi nchini Tanzania. Wanasema hivi: jeshi la polisi, hii tabia ya kukamata watu na kukaa nao kwa zaidi ya masaa 24 bila kuwafikisha mahakamani mumeitoa katika sheria za nchi gani? Kwa sababu mara ya mwisho nilivyopitia sheria za nchi yetu juu ya muda wa kumshikilia mahabusu si zaidi ya masaa 24. Chadema ni chama cha Tundu Lissu ambaye yu gerezani sasa hivi kwa zaidi ya siku 250 na kitu, zaidi ya miezi 8 sasa. Chadema imelaumu jeshi la polisi kwamba kuna tabia wako nayo ya kuwashika ama kuwakamata. Kamata kamata zinaendelea nchini Tanzania. Ukikamatwa unafikishwa kwa ama haufikishwi kwa mahakama, ila tu unapelekwa moja kwa moja hadi kwa jela ama gereza pasipofikishwa mahakamani. Sasa kulingana na sheria za nchi ya Tanzania zinazungumza kitu tofauti. Chini ya masaa 24 unastahili kufikishwa mahakamani, lakini vile inadaiwa kuna baadhi yao ambao wanashikiliwa pasipofikishwa mahakamani. Wanaendelea kusema ya kwamba kuna taarifa za uhakika za Watanzania wenzetu kushikiliwa katika vituo vya polisi mbalimbali nchini kinyume kabisa cha sheria zetu, kumaanisha kuna wale ambao wameshikiliwa katika vituo mbalimbali nchini Tanzania. Mfano pale kituo cha polisi Nansio Ukerewe kuna vijana mliwakamata kutoka kijiji cha Ukara na vijiji vingine, mnawashikilia kwa zaidi ya mwezi mzima bila kuwafikisha mahakamani, na mahitaji ya muhimu kama vile chakula na nguo mmezuia ndugu zao kuwapatia, na cha ajabu mnadai mamilioni ya pesa ili muwaachie huru. Haya ni madai mengine ambayo yameibuka kwamba wale ambao wameshikiliwa ndio jamaa zao hawafiki kwa magereza ili kuwaona, kuwapelekea nguo ama chakula. Na cha kushangaza mno ni kwamba kuna madai ya hongo, kuitishwa mamilioni ya hela ili kuwaachilia, kumaanisha wakati wanashikiliwa hamuna haja kwa nini wanashikiliwa, kwa sababu unapodai hela kumaanisha hauna ushahidi, upewe hela ili uweze kuachilia mtu fulani. Wanaendelea kusema ya kwamba uhuru wetu sasa tunanunua kwenye vituo vilivyojengwa kwa kodi zetu. Huu ni unyama kiasi gani? Mnavunja sheria za nchi yetu makusudi kabisa. Wananchi tukipandwa na hasira tukachoma hivyo vituo mnavyotumia kama sehemu ya kununua uhuru wetu ndani ya taifa letu, kutesa Watanzania wenzetu na kuwashikilia kinyume cha sheria. Mnatuita wahini. Vituo vya polisi Kama Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam kuna mahabusu wa zaidi ya miezi 2, kumaanisha kuna wale ambao wameshikiliwa pasipofikishwa mahakamani na zaidi ya miezi 2 wamefungiwa, hamna ushahidi wa kutosha, hamna cha kufanya kwa sababu wanaendelea kushikiliwa pale, hawajawahi fikishwa mahakamani wala kuonana na ndugu zao. Haya mateso mnataka tuyavumilie mpaka lini? Ni swali ambalo Chadema in Blood wanauliza. Mateso haya ambayo wafungwa wanapitia mpaka lini yatafika mwisho? Ikumbuke kwamba Tundu Lissu yeye mwenyewe aliweza kushitakiwa na kosa la uhaini, na katika sheria za Tanzania uhaini ni kifo, hamna dhamana. Kwa hivyo wanaendelea kushikiliwa na yeye anaendelea kushikiliwa, hajafikishwa mahakamani. Ikumbuke kwamba Bunge la Ulaya liliweza kutoa agizo kwamba wale ambao wameshikiliwa kwa sababu ya siasa wakiongozwa na Tundu Lissu waweze kuachiliwa huru mara moja pasipo kuwa na sharti lolote, na waweze kukabidhiwa huduma za afya, kisha baadaye waruhusiwe kuonana na familia zao, jambo ambalo kufikia sasa halijaonekana likizaa matunda nchini Tanzania. Ndio maana wanaendelea kulalamika kufikia sasa. Kuna baadhi ya wale ambao wanashikiliwa kwa sababu ya uchochezi, kuna wale ambao wanashikiliwa kwa kuandika vitu, tuseme masuala mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo katika taifa la Tanzania ni mengi ambayo yanaendelea chini ya maji, lakini kile ambacho tunaomba cha muhimu zaidi ni utulivu, amani, ushikamano, umoja, ili taifa la Tanzania liweze kusonga mbele wakiwa na amani baada ya uchafuzi kuonekana katika taifa la Tanzania, kwa sababu tuliweza kushuhudia maandamano hapa na pale, watu wakauawa, wengine wakashikwa, lakini baadaye tukaona Rais Samia Suluhu Hassan akiachilia baadhi yao ambao walikuwa wameshikiliwa kwa kusema kwamba na yeye mwenyewe akaomba msamaha kwa yale ambayo yalitendeka nchini Tanzania. Kwa hivyo kuna utata fulani ambao unaendelea, lakini kufikia sasa hali inaendelea kutulia. What do you think? Haki je itatendeka kwa wale ambao wameshikiliwa pasipokuwa na ushahidi, pasipofikishwa mahakamani, ila tu wako katika magereza mbalimbali? Kuna haki itatendeka kweli? Kulingana na wewe, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Na ninakuomba tu ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.